Story yangu inaanza 2004 when my mom passed. That is when it hitted me a lot as a young lady, young girl. Tukaenda kwa shosho. Babangu alikuwa mlevi wakati, hakuwa anatukumbuka, hakuwa anatujali. So tukaenda kuwasaidia my mom. Shosho alikuwa anapika muratina. So tulikuwa tunakunywa muratina, tunakula na ugali or take bread with muratina.
Muratina ndio unajua kuna watu muratina ni nini?
Muratina ni hii pombe ya kienyeji yenye hupikwa huko nyumbani sana sana, busaa ya kabisa.
Yeah. Busa hii ya mahindi na wimbi. Aha.
Na pia hiyo sasa kuna ingine inatengenezwa na miwa na sukari, yeah, such things.
Hiyo ndio muratina.
Hiyo ndio muratina, sukari.
Sukari iko sahi.
Pia saa iko.
Oh.
Sasa ndio tukaanza pia tuna deliver pombe kwa watu wazee wenye hawawezi kutoka kwa nyumba. Pia because ilikuwa mlima hivi, so kuna mtu angeweza kuteremka but kupanda inakuwa ngori. So sisi ndio tulikuwa tunapeleka. So harakati hizo unaona tukarepiwa tukiwa watoto wadogo sana.
Johncena Silver.
Candy Girl.
Ni aje ni aje watu wangu, hii ni JohncenaSilver TV na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko na mgeni, ako na story ya kutuelezea, tujue story yake ya maisha na alikumbana na nini. Hii inaweza kuwasaidia wengine mna watch video mwenye mko huko nje na ama mwenye umepitia story kama hii itaweza ikawasaidia sana. Na ni aje dadangu, uko poa, uko freshi?
Salama, niko fiti kabisa kabisa.
Na unaitwa nani? Unajua wengi hatukujui, unaweza tuambia unaitwa nani?
Naitwa Diana from Embu.
Embu.
Ya, nimezaliwa ndugu mmoja. I am a mother of one pia. Naishi huku Nairobi. Nilikuja Nairobi mwaka wa 2016. Ndio nilikuja kuanza maisha Nairobi. Yeah.
So tuseme sahii uko Nairobi, umekaa Nairobi 6 years, 5 years since 2016 up to now.
Niko Nairobi 5 years. Yeah.
Yeah, alafu
Ndio sasa nikianza kupeana story yangu, najaribu kuinspire wale wasichana huko nje wenye wananyamaza waongee kama mimi vile nimesema niongee.
Yeah.
Yes, adui watatokea wengi sana, but unafaa unaongea ndio hii kitu ikitoke kwa roho. Story yangu inaanza 2004 when my mom passed. That is when it hitted me a lot as a young lady, young girl. Tukaenda kwa shosho. Babangu alikuwa mlevi wakati, hakuwa anatukumbuka, hakuwa anatujali. So tukaenda kuwasaidia my mom. Shosho alikuwa anapika muratina. So tulikuwa tunakunywa muratina, tunakula na ugali or take bread with muratina.
Muratina ndio unajua kuna watu muratina ni nini?
Muratina ni hii pombe ya kienyeji yenye hupikwa huko nyumbani sana sana, busaa ya kabisa.
Yeah. Busa hii ya mahindi na wimbi. Aha.
Na pia hiyo sasa kuna ingine inatengenezwa na miwa na sukari, yeah, such things.
Hiyo ndio muratina.
Hiyo ndio muratina, sukari.
Sukari iko sahi.
Pia saa iko.
Oh.
Sasa ndio tukaanza pia tuna deliver pombe kwa watu wazee wenye hawawezi kutoka kwa nyumba. Pia because ilikuwa mlima hivi, so kuna mtu angeweza kuteremka but kupanda inakuwa ngori. So sisi ndio tulikuwa tunapeleka. So harakati hizo unaona tukarepiwa tukiwa watoto wadogo sana. Yeah.
Sasa mkarepiwa aje? Unajua?
No, speaking for my case, huh? Mi nilikuwa napeleka pombe kwa mtu mzee kwa nyumba, anakushika cha nguvu. Actually I was young, sikuwa najua ama ni kitu mzuri ama mbaya. Yeah.
Sasa hiyo ulikuwa uko na miaka mingapi?
Nilikuwa miaka 5 kwa hiyo wakati, yeah.
5 years. Sa na hiyo pombe mlikuwa unapeleka unauza ama unapeleka free?
Amepiga simu, yeye akasema apelekewe pombe. So hata nikipewa pesa si narudishia kwa shosho. Yeah.
Sasa 5 years ulikuwa class?
Sikuwa nimeenda shule wakati huo.
Ulikuwa hujaenda. Ilikuwa let's say 19. Uko na miaka mingapi? 20s. Usiseme miaka yako kabisa, ama ukitaka kujisikia kusema unaweza sema uko na miaka mingapi?
Ika miaka 24.
24.
Yeah.
So let's say it's like 1997. 97 ndio ulizaliwa. 2000 hapo 2001, 2002 ndio ukarepiwa.
Yeah.
Yeah. Sasa ukiwa mdogo unarepiwa aje? 5 years.
Ile ya kushikwa cha lazima.
Alianzaje yani? Yeah.
Nilikuwa mdogo, siwezi weza kueleza, but I was raped.
Huwezi jua, lakini unakumbuka ulirepiwa tu.
But after some time, like a year hivi ama miezi kadhaa, nilikuja kujua hiyo kitendo mbaya juu nilikuwa nasikia wale walevi wakielezea kuwa si jambo mzuri. So mimi hata mtu anishika cha lazima nilikuwa nakataa ama na shout hivyo hivyo.
Na huyo mzee mwenye alikurepu ilitakiwa action gani?
Actually si mzee mmoja. Yeah.
Walikuwa wazee wengi kwa nyumba?
Nilikuwa mdogo juu hata nikienda kuambia shosho, shosho ako busy kule kwa pombe, ni mlevi, kukaa ni mlevi, so hatukuwa iliisha hivyo.
Na hii story yako hapo nyumbani kwanza iliendaje?
Sikuwa na
Uliposikia umerepiwa?
Wakati gani hii?
Hiyo wakati
Hapana, hii wakati hii nilikuwa mchanga, so yeah,
hujui kenye kiliendelea. Huyo mzee bado yuko hai ama hujui?
siyuko sure.
Let's say hujui.
Niliwasamehe.
Uliwasamehe.
Yeah.
Na so hakuna action yenye yote ilifanywa.
No.
Na sasa
Ndio sasa shosho wa side ile ingine, side ya babangu, akasikia sijaenda shule, ndio akatukujia na bradhangu, akatupeleka shule, tukakaa kwake, na maisha ikaanzia hapo, akatupeleka kwa groups za orphans, tukasaidiwa, tukasoma shule, nikamaliza mpaka form 4 mimi 2015. So kumalizia form 4, babangu naye ana transform hii wakati, ameacha kunywa pombe. Mimi nikimaliza pia form 4, bradhangu naye ndio anamaliza class 8, nilimwacha nyuma kimasomo. Sasa akapata girlfriend, mimi nikamaliza shule 2015, 16 nikaenda Embu Town. Sasa ndio akapata girlfriend, huyu girlfriend alikuwa mlevi kabisa. So mimi sikuwa nataka nione zile aibu anamfanyia babangu. Mimi huyo girlfriend.
Huyo girlfriend wa babako.
So mimi nikatoroka Embu, nikakuja Nairobi kwa family friend. Yeah.
Sasa huyo girlfriend ulikuwa unaishi pamoja ama alikuwa bibi yake amemuoa?
Mimi sikuwa naelewa, alikuwa anakuja leo hivyo hivyo, yeah.
Anaenda. Na mamako alifariki mwaka gani?
204.
2004. Ukuwa mtoto mdogo sana.
Yeah.
So after yes, this incident ilifanyika, ndio after 2 years mamako akafariki.
Uh-huh.
Pole lakini. Yeah, lakini unajua inauma sana, lakini unajua kuna advice wengine wanaweza kupea advice hapo wenye wanasikiza hii story waweze kukupea advice na wengine.
Yeah. Uh-huh.
Sasa unafanya kazi?
Sasa siko kazi kwa sasa.
So unaishije, yani una survive vipi Nairobi?
Naomba usaidizi mwenye ako na kazi. Nimefanya kazi ya microfinance. Hiyo ndio kazi nimefanyia experience. Sijasoma. Pia nimemaliza form 4 tu.
Lakini umemaliza form 4.
Pia mwenye anaweza saidia kuendelea na masomo naweza furahia sana. Mimi ni myoung sana, hata kama niko na mtoto, naweza endelea na masomo, hivyo, kazi, chakula.
Na sasa ukipata kazi, unajua kuna wengine wanafikiria wanaweza kupatia kazi. Wanajiuliza maswali, na kama una mtoto mchanga, unaweza kuwa unamwacha wapi na hiyo kazi? Unaweza na kazi na mtoto?
Kabisa.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
Nang'ang'ana. Miaka 2 sasa.
2 years.
Yeah.
So bado ananyonya.
Yeah. Ah, no, ni mkubwa sasa, hapana. Acha hizo.
So ukipata kazi tu, kazi kama kazi gani specific unaweza taka kufanya?
Yoyote kazi tu manually, kazi ya mchana nitaweza.
Na unajua kuna wengine wanakuwa na kazi ya nyumba.
Kazi ya nyumba naweza kataa sana juu ya mtoto. Juu unaona ukienda pale kwa nyumba wengine wanaona unapenda mtoto wako kuliko mwenye umeajiriwa.
Kuliko mtoto wao.
Kwa hivyo mimi si prefer kazi ya nyumba kabisa.
Na sasa unaishi Nairobi, unaweza sema Nairobi, sehemu gani unaishi Nairobi? Inaweza kuwa
Mi nina deni la mtu. Kuna wakati nilikuwa nimeenda hospitali, nilipata mtoto wangu na njia ya CS ya ile kuchinjwa.
operation.
Yeah. So na kuna boyfriend wangu alikuja akaniharibu hiyo mahari na nikakuwa ninakuwa na complications. Nikachukua pesa ya wenyewe. Hivyo. So nimekuwa na deni ya mtu, amekuwa akinisumbua sana, akinipost online all groups. So najaribu kujiweka private kidogo juu ya mtoto.
So tuseme unadaiwa na deni la shilingi ngapi?
13,000.
13,000 ndio unafanya unajificha jificha na hata huwezi sema unaishi wapi.
Najificha jificha, siwezi sema kwa sasa.
Na sasa in case huyo mtu umuone saa hii, akuona ama asikie uko sehemu fulani hivi, akija saa hii akwambia nataka pesa yangu, unaweza fanya nini sasa? Venye unajificha jificha unajua.
Sasa mimi unajua amekuwa akinianika online mpaka saa ingine unasema nitajiua sasa juu sasa nitafanya nini? Anasema atakutrack mpaka imebidi mpaka nimefanya vitendo mingi juu hata saa hii nimuone mimi ninampigia mpaka simu ashike.
Lakini hiyo kitendo kusema utajiua, hiyo uweka kando. Usiwahi fikiria kitu kama hiyo. Unajua mtu mwenye anafikiria kitu kama hiyo, yani kuna mwingine akisikia unasema unafikiria kujiua, hiyo advice si poa. Yeah, usiwahi fikiria kitu kama hiyo. Unajua maisha, hata kama maisha imekufika mwisho, hiyo usiwahi fikiria kabisa yani.
Yeah.
Unajua maisha, Mungu ndiye anajua mbona uko hai, unaona? Na kusema ujiue, ukiwa unafikiria kitendo ya kujiua, shetani ako anasikia, unajua hivyo.
Yeah.
Shetani anasikia ukisema unajiua, lakini usiwahi fikiria, weka kando kabisa. Hizo fikra usiwahi fikiria kabisa.
Sawa sawa.
Najua maisha ni ngumu, unajua? Maisha ni ngumu, unafikiria jioni nitakula nini. Sasa unaweza pata kidogo, unafikiria kesho bado niko na mtoto, kesho nitafanyaje na sina kazi. So si unaweza ambia watu wako kwanza, waambie kazi yenye unaweza taka, waambie yani kilio chako wasikie.
Kazi ni kazi ya mikono yenye inaweza fanywa mchana, naweza endelea na masomo, counselor pia, because the way unaendelea kuongea, ndio unaenda ukiheal, pia rent, pia food, inakuwa shida kwangu sana.
Na nilisikia ukisema si hapa kwa kamera, lakini hapo nje nilisikia ukisema kuwa unaweza fanya tu wewe unaweza fanya mtu interview, mtu akikupea kazi ya interview bado unaweza mfanyia.
Naweza mfanyia vizuri sana.
Unajua kuna wengi wamekuwa wakinitext sana, wanaambia wanataka mwanamke mwenye anaweza si mwoga kuonekana kwa kamera, wampee kazi ya kufanya ma interview.
Mimi si mwoga kamwe. Mi si mwoga.
Si mwoga lakini
Nimeonekana sana kwa kamera sasa hiyo woga iliisha kitambo.
Iliisha. Na nyumbani sahii wanajua uko wapi?
Wanajua niko Nairobi.
Wanajua uko Nairobi.
Kwanza babangu alipata accident, sasa hii miguu yake haiko sawa. Sasa hii pia unaona nahitaji ile support.
Hiyo support inahitaji na wewe sasa una vile unaweza msaidia, una uwezo.
Sina ile uwezo. Yeah.
Kwenu mko wangapi?
Tuko wawili.
Wawili. Wewe mvulana na msichana.
Yeah.
Na au wengine, huyu mwenye kijana yako, yani huyu kakako yuko wapi?
Yuko Embu, anafanya ya mechanic.
Yeah. Embu ndio nyumbani. So yeye bado anajua uko Nairobi, huwa mnawasiliana.
Anajua niko Nairobi, tunaongeanga vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Na yeye sasa hana uwezo wa kusaidia babako nyumbani.
Bado ndio ameanza, yes, anasoma tu ile tu analipwa kidogo wanakula hivyo hivyo hivyo.
Wewe na wanajua tu uko hesabu tujua hauna kazi, hauna kitu ya kufanya.
Yeah.
Na venye ulirepiwa huko huko na maisha yako imekuwa affected sana yani. Ama ukuwa unajua, huko unafikiria yani watu wanakuonaje huko nje.
When I was raped, so nimetoka climate ingine nimeenda climate ingine. So
Ukachenjiwa ukatoka hiyo ukaenda kwingine.
kwa hiyo climate hawajui what happened.
Na unajua ushago sasa ukisikia mtu amerepiwa hiyo kitambo hakuna kitu ilikuwa ifanyike.
Ni ukweli.
Unaona, lakini sasa unaona sasa ni dunia nyingine sasa hii.
Yeah.
Yeah, ingekuwa kitu kama hii ifanyike sasa hii, hiyo ingekuwa kesi ingine tofauti kubwa sana.
Kabisa, kabisa.
Yeah. Na unaweza ambiaje sasa wenye kuna wengine wamerepiwa sana na wenye kesi kama yako, unaweza ambia nini?
Waongee. Kuongea ndio dawa. Yeah. Pia mi unaweza niongelesha pia. Naweza kuongea juu nimepatana na watu tofauti, wamekuwa wakiniongelesha. As time goes ndio na heal. Yeah. Hata ukiangalia zile video zangu za hapo mbeleni zenye nimeinterview, nilikuwa na peana story nikilia. Sasa at least silii juu naenda nikiheal, naenda nikiheal.
Umezoea. Yeah. Unajua ukipewa advice watu wanakuelezea yani unasikia umepona kiroho.
Kabisa, kabisa.
Na sasa na nini sahii ingekuwa hiyo kesi yako ingekuwa ulikuwa mtoto mkubwa, yani ukikuwa kama msichana wa miaka 10, 10 na hapo ungekuwa unajua ungekuwa makosa sana, watu wangesema ulikuwa umevaa vibaya, lakini hapo ulikuwa mdogo.
Kabisa, kabisa. Niko mdogo kabisa, nilikuwa tushana tu hivi.
Na bado story yetu nakumbuka huko nyumbani, wanakuikumbuka, wanakukumbusha.
La, kwetu watu tuko distance kifamilia juu ya categories ya life. Kuna wenye wako na pesa, wenye hawana, middle hivyo. So unaona hata vile unaona vile nilikatakata na boyfriend hivyo alinidhulumu.
Kwani alikukataje ukasema mpaka ukaenda kuomba pesa ukaenda hospitali? Alikukataje venye ulikuwa umefanya operation?
So unaona story kama hiyo sikuweza kushare na family member juu ningemwambia angesema mimi nataka tu kutumia pesa yake bure. So unaona story zingine uambie. So you stay in Nairobi, you meet with strangers, you talk with them and you will heal.
Ya kweli kabisa.
Yeah.
Na sasa tukimalizia, unaweza pea namba yako ya simu ili wengine waweze kukusaidia.
Yeah, naweza wapea. Yeah, for advice, for help, yeah.
Yeah. Yeah, for advice and for help, yeah.
That is my number.
Waambie ukiangalia tu kamera.
Yeah. 0798 786247.
Irudie tu.
0798 786247.
Yeah, shukrani sana kwa muda wako kwa kutuelezea story yako, na usijali, lakini maisha, unajua maisha ni kuzunguka. Leo ndi kesho nyingine. So ukiomba Mungu, unaenda kanisani?
Naenda kanisani.
Yeah, usiache kuomba Mungu.
Yeah.
Unajua Mungu ndiye anasaidia. Huwezi jua leo uko na shida, kesho umesaidika. Yeah.
Nashukuru sana. Thank you for hosting me. Yeah, people will subscribe. Nitawaambia wa subscribe and they will watch my story.
Yeah, Johncena Silver TV.
Yeah, I'll still come back here nikwambie I'm okay, I'm very okay.
Yeah, utachukua tu namba yangu, tutawasiliana tu.
Yeah.
Na namba yako si nitakuweka namba yako hapo chini, mwenye anataka kusaidia kusaidia. Uko WhatsApp?
Nimeshukuru. Yeah, na hiyo namba bado.
Uko namba ngapi? Sawa.
Sawa.
Nashukuru.
Nashukuru.
Bye.
Bye.
Yeah.